Tamani kitu fulani hivi simple lakini classic, kitu ambacho kama tukifuta mabango yote haya, mtu aliyekuwa labda let's say Norway anaweza akahisi kulikuwa kuna uzinduzi wa kombe la dunia hapa. Na leo tumeseti standard ambayo wanaokwenda kuandaa michuano ya AFCON uzinduzi unatakiwa ufanyike hivi classic. Nimesafirisha yale maua kutoka nchi za mbali, tumespend hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania, of course ni mazuri, lakini nikataka maua mapya, watu wenye kitu cha tofauti, nikawasafirisha. Kwa hiyo naamini msimu ujao naweza kumchukua Rihanna, naweza kumchukua Ciara. Mimi na maua huwezi kunitenganisha nayo. Yaani hii ni mwanzo. Sawa, cheka nini?
Nimefurahi hapo kwenye maua na wewe hauwezi kutenganisha nayo.
Si umeona wazungu wale hatari wale. Pigwa vitu vimetulia, sema naye bana hatari.
Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi sasa, achilia mbali maua, namna ya performance ambavyo ulitaka iwe wewe hapo kwa mara ya kwanza mbele kwenye matamasha.
Yeah. Sasa unajua mimi, yes, ukiangalia mimi nilikuwa nimeweka nguvu, hata player niliwaambia tuifanye iwe sehemu ya burudani, yani isiwe na iwe yani sehemu mimi niongee, lakini burudani iwe nyingi. Ndio maana unaona in between ya introduction yangu muziki ulikuwa unapigwa sana, sababu nataka watu wa feel wawe live, wawe active, yani isiwe tu kwa sababu tu mtu anaongea katikati, lakini watu wawe active, wafurahi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitazamia kwamba nikisimama mimi watu waone shangwe, watu waone burudani, watu wawe na vibe kuanzia tunatambulisha mpaka tunamaliza. Kuna wachezaji wameniangusha, tumekubaliana jana watamwaga mauno, wamekataa kumwaga mauno, lakini kuna wanangu wamepatia. Lakini all in all jambo limekuwa zuri na waambieni kwamba nimenogewa.
Utaendelea.
Mwakani tena eh.
Okay.
Wakati wangu umefika, nimefanya na nishanogewa.
Maandishi ya kwenye jezi.
Natamani kama Yanga Day tena iwe kesho nirudi tena. Nishanogewa.
Inarudi kesho, sauti haipo.
Hii sasa dakika moja tu, ipiga asali, kipiga yai narudi hiyo, inajiadjust.
Kwa nini maneno kwenye jezi?
Pesa ipo benki.
Pesa ipo benki.
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Umeona wana Yanga leo? Tumetoa hela yetu benki, tumekuja kuenjoy burudani. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana. Unajua hawa Wakongomani hawa? Nilikuwa naongea nao pale kina Ikangalombo. Nikamwambia nyie Wakongomani tumwambia mje kwenye friend match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi. Tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndo vumbi linachanganya, siwaelewi yani.
Walikuwa wanautaka.
Wanakaza tu, yani wanakaza tukaona yeye asije akatuvunjia wachezaji. Na sisi tupo kwenye maandalizi yetu tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League eh. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo. Mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mnalipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli walofunga watani zenu jana, kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga
Ndio. Kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Ukitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda, GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema tushagonga sana.
kwamba hana madhara
Kwa hiyo tumewaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Ally, kwenu nyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa.
yule alikuwa anampiga
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na Gharibu ni ndevu hivi. Anaambia unaijua hela wewe? Simba akaitikia, tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Umetulia, tulia, nimetulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Okay, sawa.
Juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise ama mtashusha mashine. Na alafu pia ukatuonyesha ambapo tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi.
Ehe.
Kule ulikuwa mbali sana tulaiona.
Hii nataka muione.
Pesa ipo benki, pesa zipo benki.
Kwanza uzi mmeona, uzi ni wa warm up, umeona? Wa warm up mmeona uzi? Mshika alama. Mnaonaje uzi waandishi?
Wenyewe mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake. Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Leo tarehe ngapi?
Tarehe
Tuwe na subra, tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule.
Mama, kuwa na subra, kuwa na subra.
Amefanya mazoezi pengine.
Fanya mazoezi. Wamegoma kumwachia, ametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana. Tutamalizana tarehe 15. Kuwa na subra. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dubai kuelekea tarehe 12 kwenye
Dubai akasemaje? Mimi sikuwepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma, sikusikia kama akasema vitu gani Dubai.
Tarehe 12.
Kasema watapigwa miti Dubai.
Tarehe 12.
Ndio akasema Dubai hivyo.
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni hapo.
Matokeo leo mashabiki na wanachama Young Africans wayachukue serious au ni sehemu tu?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alivyozungusha zungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje weguse. Ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kwenda na subra. Mambo mazuri yatakuja.
Tajiri wa upande wa pili amesema pesa ipo.
Achana nayo bwana huyu bwana, wewe tajiri itakuwa huyu bwana.
Ali, vipi ratiba ya kuelekea Zanzibar bado?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawaalika pale bandari. Jamani, bana.
Kaanza au watasubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman.
Leo unajua Kwanza kamuita Mwamnyeto.
Kamuita?
Mwamnyeto njoo. Max kama master hivi.
Ushaanza kujifunza.
Bana. Mwaka huu tutaruka sana. Mwaka huu tutaruka sana. Shalu lile. Yaani pale kwenye boksi anawinda. Kidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina spidi hivi. Shashaman wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Alisema anaitamani.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha, bana niruhusu nikalale.